Penseli nzuri kutokana na magazeti makuukuu. Mradi huu nchini Kenya unasaidia kuhamasisha kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanaokota magazeti ya zamani kutoka makazi ya watu Nairobi, kisha wanatengeneza penseli.
Kila kitu kinafanywa humu humu nchini.
Everything is done locally.
Tunachonunua nje ni graphite au graphite, madini ya risasi tu ndiyo tunanunua nje kwa kuwa hayapatikani nchini, ila magazeti yanapatikana tu na unaona hatuna takataka sisi.
And you see, we have no waste in our process.
Ila zinatengenezwa vipi? Kwanza magazeti yanakatwa, kisha risasi za grafiti zinawekwa katikati ya magazeti hayo kwa kutumia gundi inayotumika kwenye mbao. Mashine maalum inatengeneza misokoto ya magazeti na risasi ya grafiti. Kisha misokoto hii inakaushwa na kufanywa kwa migumu. Kisha mashine inakata na kuipa umbo la penseli misokoto hii.
In 5 years' time, if we
Katika kipindi cha miaka 5 tukiwafikia wanafunzi milioni 1, basi tutaona kwamba tumeacha urithi.
feel that we'll have left a great legacy.
Baada ya kupakwa rangi na kuchongwa, penseli hizi maridadi sasa ziko tayari. Kampuni hii haiuzi tu bidhaa zake, bali pia inazitoa kama misaada.